Nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa matendo yake aliyonitendea tarehe 12 mwezi wa 6. Nilikuja madhabahu hapa mtoto wewe akiwa amechanganyikiwa. Tulivyofika hapa kwenye darasa la maandalizi, mtoto akawa kama vile msukule. Nilimfikisha hapa kaombewa akiwa kama msukule hivyo hivyo, nikaamini Mungu ametenda. Tulivyofika nyumbani mtoto wangu alifunguliwa, mpaka leo ni mzima, huyu hapa yuko mbele yenu.
Amina.
Alikuwaje? Alikuwa kwaje? Alikuja hapa kanisani?
Nilikuja naye mimi mwenyewe akiwa hajitambui kabisa.
Alikuwa kwaje yani?
Alikuwa anafanya kazi za ndani baba, kipindi kile cha mkesha wa Omega. Ukasema kuna watu wanateseka kwenye kazi za ndani, wapite hapa mbele niwaombee. Mimi nilinyanyua hii picha nikajiunganisha. Nikaanza kumwambia Mungu, kabla haijafika siku 8 naomba nionyeshe.
Sawa. Sawa. Okay. Sawa. Alikuwaje ulivyomleta? Alikuwa na shida gani? Yaani alikuwa, hem tuelezee huo uchizi uliomtokea. Neema, sema asante Yesu
Asante Yesu kwa kuniponya.
kwa kuniponya. Sitakuwa kichaa tena. Sema sitakuwa kichaa tena.
Sitakuwa kichaa tena.
Simama vizuri, simama vizuri. Nyosha shingo yako vizuri. Nyosha shingo vizuri hivi. Rudisha ulimi ndani. Rudisha ulimi ndani. Haya, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Rudisha shingo vizuri. Unanisikia?
Mimi nilipigiwa simu akiwa kazini kwamba amechanganyikiwa. Nikamwambia mleteni nyumbani. Walivyomleta nyumbani, nikampeleka Bugando kupima, akakuta hana ugonjwa. Mimi nikasema hivi, acha nimpeleke madhabahuni. Ile tunajiandaa tuje madhabahuni, alikuwa chizi, ule uchizi ukaisha, akaganda akawa kama vile mtu aliyekufa. Mimi nikamwambia ndugu zangu nampeleka hivyo hivyo. Nikaja naye mpaka hapa.
Alikuwa anafanya fanya, anakuwa kwaje?
Alikuwa ameganda shingo limeangalia nyuma. Ukaanza kumwombea hapa, kaanza kumdondosha mate kama taila hapa.
Hapa madhabahuni.
Hapa hapa madhabahuni baba.
Mnamkumbuka? Alikuwa shingo ilikuwa inakuwaje? Ah, ndio huyu. Kumbe mnamkumbuka. Ah, shingo ilikuwa inakataa tu. Okay, ilikuwa ni vita kubwa eh. Makofi kwa Yesu jamani. Hey. Ah.
Kwa majina naitwa Neema Anthony, nakaa Bugalika.
Okay. Sawa.
Nilikuja hapa nimechanganyikiwa, yani nilikuwa sijielewi na yani nilikuwa nakaa naongea vitu ambavyo havina maana. Yani nilikuwa ni mtu ambaye sieleweki kabisa, lakini sasa hivi namshukuru Mungu na furaha sana, yani furaha ya kupita kawaida.
Hallelujah.
Kwa hiyo unasema ulikuwaje yani?
Nilikuwa nimechanganyikiwa, yani sijielewi, yani ni mtu ambaye alikuwa haeleweki yani.
Uelewekeje yani?
Yani nilikuwa nakaa naongea vitu ambavyo havina maana.
Ehe, vitu havina maana kivipi yani?
Yani vitu ambavyo havina, yani sio vitu vya msingi yani.
Ulipokuja madhabahuni sasa, ulikuwaje?
Nilipokuja hapa madhabahuni nilikuwa sijielewi, yani siwezi kufanya chochote, yani shingo ilikuwa imekakamaa tu yani.
Na ile shingo ilikuwaje?
Yani ilikuwa inarudi nyuma, yani haitaki kwenda mbele wala kukaa kawaida.
Inarudije? Inarudije?
Inakakamalia nyuma tu yani.
Vipi? Hem, tuonyeshe mfano.
Ilikuwa inakaa hivi.
Inakaa hivi. Kama ndege nani, ndege, makinda ya ndege. Ndio mtu anapata tatizo ghafla, unashangaa mbona imetokea ghafla, kumbe tatizo lilikuwa limejificha miaka mingapi? Miaka 20 huko ndani. Ndio hiki kilichotokea hapo. Lakini Yesu kamponya. Uko vizuri? Hebu shingo ifanye fanye vitu yone shingo sasa.
Niko vizuri kabisa. Niko vizuri.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Atunze uponyaji katika jina la Yesu. Mateso yasirudi tena.
Tena.
Sema amina.
Amina.
Mungu akubariki sana. Shangilie Bwana kama kofi.